Mheshimiwa Rais ameshatangaza tuna vivutio vizuri. Haya, watalii wameanza kuongezeka kwa kasi. Wakifika hapa nchini wanahudumiwa na watu gani? Ulishawahi kujiuliza hilo swali? Hapa ndio unaona sasa Chuo cha Taifa cha Utalii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo, kiwepo KOICA, kiwepo University of Dar es Salaam na wadau wengine, tumeendelea kusapoti juhudi hizo kwa kutoa mafunzo ya muda mfupi kwa wadau walioko kwenye mnyororo wa thamani wa utalii, kuhakikisha tunafikia wilaya zote na mikoa yote Tanzania bara na visiwani. Na tumeshaanza kwa kushirikiana na KOICA. Kwa mfano, for instance, tumeshaenda wilaya ya Lushoto, tumekuja Kilwa, lakini tutaendelea na maeneo mengine. Na tumepata ombi hapa kwamba tusiishie tu mafunzo ya utalii. Sasa wametuomba mafunzo maalum kwa wadau wa ukarimu, wamiliki wa mahoteli, watu wa huduma wote wa mahotelini. Na sisi ombi hilo tumekubali, tuko tayari, tutarudi tena. Kwa sababu mmeona hapa Mheshimiwa Rais ameshaweka juhudi kubwa. Mmesikia bandari inatanuliwa hapa Kilwa kwa ajili ya kusupport zile cruise ships ziweze kufanya docking hapa za ukubwa wa kila namna. Manake tuwe na uhakika tukisha kuwa na hiyo terminal ambayo iko dedicated peke yake kwa ajili ya kupokea hizi meli za kitalii, manake watalii watakao kuwa wanakuja hapa kwa kupitia meli hizi kubwa za kifahari za kitalii ambazo zinazunguka duniani, hapa Kilwa mnaenda kuwa ni lango kubwa la mfano kwa nchi yote ya Tanzania. Na tutatoka meli 8, unaweza ukashangaa zikaenda hata mpaka 20, kwa sababu tushakuwa na supporting facilities. Kuna watoa huduma walio bora. Nasikia kuna kiwanja cha ndege kinatengenezwa hapa. Kikisha kamilika, watalii wanajua kabisa tukitua pale Kilwa, tukapita kwenye vivutio vyao vya asili ambavyo kabisa vipo na ni vizuri kabisa vina, lakini pia historia yenu ya hapa, mna bichi nzuri. Manake wataongeza siku badala ya kuja na kuondoka, manake wanaweza kaja wakakata siku tatu. Siku ya kwanza watatembea hapa. Kwanza nimeambiwa wengi wameanza kutoa ushuhuda, wakija hapa wamekuja kugundua kuna aina nyingi za ndege. Kwa maana yake wameshavutiwa kutaka kuongeza siku badala ya kuja na kutua hapa. Lakini nimeambiwa kutoka hapa na kwenda hapo Selous Nyerere National Park ni kama kilomita 290. Sasa kama Mheshimiwa Rais tayari ameshakuwa na nia ya kujenga ndege ambayo anaweza kachukuliwa kapelekwa pale au kapelekwa kwenye mbuga nyingine au vituo vingine vya Tanzania, lakini pia wengine wakaja hapa wakakuta pamejengwa mahoteli mazuri, pana supporting facility nyingi, lakini pia na huduma zilizo bora kwa watu ambao wameandaliwa na Chuo cha Taifa cha Utalii na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na KOICA na wadau wote wa maendeleo kwa pamoja. Kila mmoja akisimama pamoja, maana yake tutaweza kuwa na ongezeko kubwa zaidi la watalii, lakini pia tunaongeza fedha za kigeni. Fedha zikiongezeka, maendeleo yatazidi kuwa mazuri, barabara zitatengenezwa, mashule yatatengenezwa. Yaani ina faida, multiply effect yake ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi na nyie kwa kweli lazima tuhakikishe tunafanya hilo. Na sisi Chuo cha Taifa cha Utalii hatuko nyuma. Mheshimiwa Rais tayari ameshatenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 5 kujenga jengo la academic block kule Arusha. Jengo hili litakuwa na uwezo wa kubeba zaidi ya wanafunzi 1200. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Hizi ni juhudi za kuonyesha kwamba ni kwa namna gani sasa ameanza kuongeza pia juhudi huku kwenye kuzalisha watu wa huduma. Tutatoa pale, lakini kwa kupitia mafunzo ya muda mfupi pia tunazidi kuongeza. Kwa hiyo Watanzania tunafika mahali tuko tayari kuwapokea popote pale wanapoingilia. Wakiingilia Kilwa tumo, wakiingia Lushoto tupo, popote pale wanapoenda. Sisi tumejipanga vizuri sana. Kwa taarifa tu fupi ni kwamba Chuo cha Taifa cha Utalii, ukiachana na lugha ya Kiingereza na Kiswahili, tunatoa pia mafunzo ya lugha ya Kifaransa ambayo ni lugha ya lazima usome. Kwa ukimaliza NCT tu unatoka na unajua kuongea Kifaransa. Lakini tumeanzisha lugha ya Kichina. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais amefanya filamu na mcheza filamu mashuhuri wa nchini China, na wametoka na filamu inaitwa Amazing Tanzania, na idadi ya watalii kutoka China wameanza kuongezeka. Sasa hizi zote ni fursa. Hizi zote ni fursa. Lakini pia sisi tumesha saini mkataba na chuo cha diplomasia. Kuna wabobezi wa lugha kule, lugha za Kireno, Kiarabu Na lugha nyingine hizo zote tuna mpango wa kuzianzisha, lakini tuna mpango wa kuanzisha lugha ya Kijerumani, lakini lugha ya Kispaniola. Mwaka huu tumekutana na balozi wa Tanzania nchini Cuba, Mheshimiwa Polepole Humphrey, na tuna mpango wa kuanzisha lugha pia ya Kispaniola, lakini pia Kiitaliano.